Hivi. Sasa hivi nimevaa kulingana na umri wangu. Asante, ni tusichelewe. Kwanza naomba niombe radhi waandishi wa habari, tumechelewa kidogo, kulikuwa mambo tunaweka sawa, lakini pia niwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi wa jambo hili linahusisha Simba pamoja na Vunja Bei. Niwashukuru sana. Lakini pia nafahamu kwamba kumekuwa na hamu sana mitaani kwa mashabiki wa Simba na ambao sio mashabiki wa Simba, wanataka na wanatamani kujua jezi za Simba kwa msimu huu mpya 2021 2022 zitakuwaje. Kama tulivyosema awali wakati tuna saini mkataba na Simba kwamba mkataba wetu ndio mkataba mkubwa kuliko mikataba yote kupata kutokea Afrika Mashariki na Kati. Mkataba wenye thamani ya bilioni 2. Hii maana yake ni kwamba hii ndio biashara kubwa sana katika klabu, kuuza jezi pamoja na zile merchandise zinginezo. Tuliahidi kufanya mambo makubwa kwa sababu tulishukuru kwamba kampuni ya Vunja Bei inamilikiwa na kuongozwa na vijana. Simba klabu kubwa kuliko zote, mabingwa wameamua kutuamini vijana. Sasa kama nyinyi vijana, naona wengi hapa ni vijana, endapo sisi tutakosea, manake tutakuwa tumeshindwa kuwa wawakilishi wazuri wa vijana waliopo leo Tanzania. Sasa kupitia biashara hii ya Simba na Vunja Bei, sisi tunaenda kuwapa heshima vijana wenzetu na kwamba organization zingine kubwa duniani, Tanzania, ziweze kuamini vijana, kwa sababu sisi ndio taifa la leo. Hili ndio taifa letu sisi sahihi. So wengi wamekuwa wakitamani kujua design. Naona kuna design zinaonekana kama zimeliki kwenye mitandao, inaonekana kama kuna zingine zina mambo mengi mengi na nini, kwamba zinatengenezwa mbaya, zinashindanishwa na design za clubs zingine, lakini ukweli ni kwamba hakuna design yoyote ambayo tumeitengeneza na ambayo ilipitishwa na kamati yetu ya kutengeneza jezi ambayo mpaka sasa ina mtaani, kwa sababu ni wazabuni wapya. Kulikuwa kuna mzabuni wa zamani, na yetu mara ya kwanza ionekane kwenye macho yenu pale ambapo tunaenda kuzindua jezi rasmi ya msimu mpya. Kwa hiyo kwenye biashara kuna issue of secrecy. Kwa tumekuwa isionekane. Biashara imefanywa, tumetengeneza jezi nyingi sana, zote tuna zimefanywa photoshoot, zimefanywa video, zimefanywa kila kitu, lakini tumelinda mpaka sasa hamna aliyeweza kupata design na hamwezi kuiona mpaka siku ambayo tutaitangaza rasmi tunaenda kuzindua jezi zetu mpya za msimu. Na niongelee kuhusu launch. Launch itafanyika ya aina mbili. Tutafanya physical launch ambayo tunaita event launch, kwamba tutakuwa tuna tukio na tutafanyia hapa hapa Hyatt, na tukio hilo litakuwa ni tarehe 4 Jumaa. Tune Azam TV pale kuanzia saa 1 jioni utaona jezi zetu zikoje, utaona mbwembwe za vijana na utaona mambo mengi. Kwa issue ya digital launch pia tumetengeneza kwa ajili ya kimitandao. Nadhani dunia saizi inahama, tuko kwenye digital business pia, watu kwenye mtandao, jezi zitakuwepo, uzinduzi utakuwepo. Kuna baadhi ya digital billboards zitaonesha uzinduzi wa jezi yetu. Kwa hiyo kama uko mtaani ulikuwa unayumba yumba Kariakoo, angalia digital billboard, unaweza kuona pia live mubashara kabisa jezi zitaonyeshwa pale. Kwa hiyo naomba nitangaze rasmi kwamba jezi ya Simba kwa msimu wa mwaka 2021 2022 itazinduliwa tarehe 4 Jumamosi hii saa 1 kamili jioni. Sasa kuhusu event itakuwaje, ni kwamba itakuwa ni kama corporate dinner tu. Tutaalika baadhi ya wadau, tutaalika viongozi, tutaalika wadau wa mpira TFF na wengineo, tutaalika waandishi wa habari, tutaalika watu mbalimbali. Kwa hiyo itakuwa ni invitees only, ni wale walioalikwa tu, kwa sababu hatutaweza kubeba watu. Tunajua watu wengi wanatamani kuwepo, lakini wale wachache ambao tutawaalika watakuja, ila wewe uliyekaa nyumbani, kaa na kingamuzi chako Azam TV, utaona safi kabisa, utaona kila kitu. Na kwenye event yetu kutakuwa kuna mambo mbalimbali. Kutakuwa kuna entertainment, kutakuwa kuna stand up comedy, kutakuwa kuna vitu mbalimbali tunavitengeneza. Nisimalize utamu wote hapa, lakini tunatamani pia waandishi wa habari mtusupport siku hiyo, tunawakaribisha na waandishi wote ambao mnataka kuwepo siku hiyo kuanzia saa 4 Ijumaa asubuhi, mje duka la Vunja Bei branch ya Sinza madukani pale, ndio tutakuwa tunatoa permit ambazo zitawaruhusu nyie.